Nimefika kwenye eneo la roundabout ya posta pale, kuna zebra. Sasa ile zebra mbele yangu kulikuwa na bajaji mwenzangu pia yuko mbele, mimi niko nyuma yake, alafu yeye alikuwa kabla hajaifikia ile zebra. Mimi ikabidi nikanyage breki nikisubiri kwamba apite yeye ili na mimi nifanyaje. Sasa kwenye zebra amesimama katikati trafiki pale katikati ya zebra kasimama trafiki, na wengine trafiki kama wawili watatu wamesimama pembeni. Sasa yule trafiki ambaye alikuwa amesimama pale kwenye zebra akaanza kumfokea yule wa bajaji ambayo yuko mbele yangu. Kwa nini unapita kwenye zebra bila kusimama? Kwa nini unapita kwenye zebra bila kusimama? Sasa yule akashindwa kuwa na vitu vya kujitetea, wakati huo tumesimama wote. Sasa yule trafiki ikabidi aamrishe wale trafiki wengine kwamba mchukueni huyu hapa mpelekeni kituoni. Sasa yule kijana, nafikiri unajua sisi kama ilivyo Tanzania mara nyingi huwa hatuwezi kutafuta haki zetu kwa kujitetea, hata kuweza kuuliza sababu ni nini, na wakati huo mimi nimesimama, we uko kwenye zebra, unawezaje kuforce mimi nikaenda polisi kwa kosa ambalo hujanieleza na vitu kama hivyo. Mimi nikahoji, nikamwambia naenda trafiki kwa sababu zipi? Akaniambia umepita kwenye zebra bila kusimama. Nikamwambia una uhakika kwamba yani nimeruka au nimefanyaje? Kwa sababu wewe umesimama mbele katikati ya zebra, alafu mbele yangu kuna bajaji, mimi nimepitaje kwenye zebra bila kusimama? Yani hapa kwenyewe unapozungumza, kama ningekuwa sijasimama ungekuja kuzungumza na mimi? Ni kwamba kitu ambacho kisingewezekana, si ningekimbia. Lakini mimi nimesimama hapa, unawezaje kuniambia mimi napita kwenye zebra bila kusimama? Kwa hiyo pale kwa kweli tukashindwa kuelewana kabisa. Sasa wale trafiki wengine wakaona kwamba sasa huyu inaonekana kabisa hana kosa, hata kama tukimpeleka kule tunaenda yani tutamwandikia makosa yake. Kweli alisimama kabla ya zebra, sasa tunaenda kumtengenezea kosa, sio vizuri. Wale wakawa wametulia sasa, kwa sababu unajua hizi nafasi zinaongozwa mwenye aloanza ndio anaonekana, yani hata kama wewe anaongea pumba, ngoja nitumie tu hii lugha, hata kama wewe anaongea pumba, lakini yule wa chini yake inabidi afanyaje? Atii. Wale wakasita kuja kuingia kwenye bajaji. Mimi nikamwambia ingieni, twendeni kituoni, kwa sababu nyinyi mnataka kunipeleka kituoni, ingieni kwenye bajaji twendeni kituoni. Kwa jina naitwa Sospeter Chagodela. Mimi nimezaliwa katika wilaya ya Kongwa. Kwa miaka hiyo ilikuwa wilaya ya Mpwapwa kabla ya kugawa wilaya kwa Kongwa na Mpwapwa.
Na hii kazi ya udereva umeanza mwaka gani?
Hii kazi ya udereva nimeanza rasmi 2016.
2016.
Yeah.
Hebu tuambie kidogo sababu ambazo zimekufanya utoke huko mpaka uje hapa mjini ni kazi hii ya uendesha bajaji au kuna
Hapana. Wakati nikiwa sijahamia hapa Dodoma, nilikuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo katika eneo nilokuwepo. Ilivyofika mwaka 2004 ndo nikahamia hapa Dodoma. Na hapa Dodoma wakati nimekuja miaka hiyo ndo mitandao ya simu ilikuwa inaanza anza. Kwa hiyo tukawa ni maajenti wa kusambaza vocha kwa kipindi hicho. Tumefanya hizo kazi mpaka 2015. 2015 nikaachana na hizo kazi, nikaingia kwenye siasa. Nikatoka kwenye siasa, ndipo nikaamua kujiajiri kwenye kazi ya udereva bajaji.
Changamoto ambazo umewahi kukutana nazo kwenye kazi yako toka umeanza.
Kimsingi changamoto ni nyingi, hasa kwenye idara yetu sisi watu wenye ulemavu. Changamoto ni nyingi. Wakati mwingine unaweza ukaenda dukani kwa mtu ukitaka huduma ukiwa na hela yako mkononi, lakini yule mtu anakutazama yani katika mlengo hasi, ni kana kwamba vile umeenda kuomba, lakini kumbe wewe umeenda kupata huduma kama mtu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini kuna changamoto nyingine. Kwa mfano, hamna kazi ambayo unaweza ukaifanya bila kuwa na changamoto yoyote. Kila kazi lazima unakutana na changamoto. Lakini kwa mfano kama kazi hii ambayo niko nayo sasa hivi, tofauti na kazi nilizokuwa nazifanya zamani, kwa sababu kazi nilizokuwa nazifanya zamani zilikuwa ni za kusafiri.
Kwa hiyo unatoka eneo fulani kwenda eneo fulani. Kwa hiyo unajikuta kwamba unapata changamoto hata ya usafiri pia, una mizigo yako pale, unasimamisha magari, yanakuja, wakati mwingine mtu anakuangalia kwa dharau na vitu kama hivyo. Yaani kana kwamba ni kile kitu unachokifanya, labda uko barabarani, unasubiri gari, unapiga mkono, gari linakuja, linaweza likasimama wakakuangalia kama vile unaomba msaada. Lakini kumbe na wewe uko kwenye movement za kutafuta nini? Maisha kama ilivyo mtu mwingine. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo kimsingi tunakumbana nazo. Lakini sasa nilivyoingia kwenye hii kazi ya barabarani, unajua nikiwa naendesha sio rahisi mtu kujua kwamba huyu ana hali gani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepigwa mkono, mtu anaanza kukusumbua na vitu kama hivyo. Yaani ni hizo changamoto tunakutana nazo. Kwa mfano kipindi cha hawa watu TRA wanapokuwa wanakamata kamata kamata na alafu watu labda wa LATRA wanakuta labda umepaki hapo, sijui yani kuna changamoto mpaka anakuja kukugundua, anambia ah, basi nenda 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 nenda. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo kimsingi wakati mwingine hatuwezi kuzizuia, zinapaswa kutokea, lakini kimsingi zinatufelisha katika kazi yetu hii ya barabarani. Sio mimi tu, hata na watu wengine wenye ulemavu wanaojishughulisha na biashara kama hizi, ni changamoto wanakutana nazo. Kwa mfano, kuna dada mmoja ni yeye sio kwamba anafanya kazi ya bajaji kwamba ndio anategemea kupata kipato. Hii ni amenunua tu kama mguu wake, yeye ameajiriwa, yuko serikalini. Siku moja alinyang'anywa gongo na afisa usalama barabarani, anamwambia sijui kwa nini umepaki hivyo na nini, akajikuta akamnyang'anya lile gongo. Sasa huo ni changamoto, lakini pia wakati mwingine ni unyanyasaji ambao unakuwa sio mzuri kimsingi, kwa sababu mtu unapomuona, yani kwa mfano mimi ninapoona umebeba kamera yako, najua huyu ni mwandishi wa habari, sina sababu ya kumbughudhi, yeye yuko kazini. Lakini sasa anakuona kabisa kwamba wewe umebeba kifaa ambacho ni kitendea kazi chako, mtu tayari anaanza kukuhalasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo sana barabarani kwa sisi watu wenye hali kama hii ya ulemavu.
Hebu nikudokeze kidogo, ni jambo gani yani au changamoto gani ngumu ambayo ulishawahi kupita nao kupitia kazi hii na changamoto hiyo mpaka leo haujaisahau katika maisha yako, yaani katika kazi ya uendeshaji bajaji,
Naam. Yaani ilikuwa mwaka 2010.
kwamba kusema da, nikikumbuka kitu fulani?
Kimsingi nikikumbuka ile siku hasira zinanijia, lakini namshukuru Mungu pia. Unajua wakati, na ndio maana nimesema hamna kazi isiyokuwa na changamoto. Ilikuwa 2018. 2018 nilipigiwa simu na mteja. Akaniambia yuko maeneo ya Nzuguni. Kwa hiyo nikatoka nyumbani nikaenda moja kwa moja mpaka Nzuguni, nikawabeba, walikuwa wawili. Sasa alikuwa mdada na kijana wa kiume. Kijana wa kiume akaniambia kwamba bana, sasa kwa sababu huyu unampeleka eneo la maili 2, naomba tupite hii njia ya mjini ili uniache ofisini. Nafikiri yeye alikuwa anafanya kazi somewhere hapo. Nikaenda kweli nikamshusha kwenye hiyo ofisi, mimi nikaendelea na safari kumpeleka mteja wangu sehemu ambapo nimeelekezwa nimpeleke. Nimefika kwenye eneo la roundabout ya posta pale, kuna zebra. Sasa ile zebra mbele yangu kulikuwa na bajaji mwenzangu pia yuko mbele, mimi niko nyuma yake. Alafu yeye alikuwa kabla hajaifikia ile zebra. Mimi ikabidi nikanyage breki nikisubiri kwamba apite yeye ili na mimi nifanyaje. Sasa kwenye zebra amesimama katikati traffic pale katikati ya zebra kasimama traffic, na wengine traffic kama wawili watatu wamesimama pembeni. Sasa yule traffic ambaye alikuwa amesimama pale kwenye zebra akaanza kumfokea yule wa bajaji ambaye yuko mbele yangu. Kwa nini unapita kwenye zebra bila kusimama? Kwa nini unapita kwenye zebra bila kusimama? Sasa yule akashindwa kuwa na vitu vya kujitetea, wakati huo tumesimama wote. Sasa yule trafiki ikabidi aamrishe wale trafiki wengine kwamba mchukueni huyu hapa mpelekeni kituoni.
Sasa yule kijana, nafikiri unajua sisi kama ilivyo Tanzania mara nyingi huwa hatuwezi kutafuta haki zetu kwa kujitetea, hata kuweza kuuliza sababu ni nini, na wakati huo mimi nimesimama, we uko kwenye zebra, unawezaje kuforce mimi nikaenda polisi kwa kosa ambalo hujanieleza na vitu kama hivyo. Mimi nikahoji, nikamwambia naenda traffic kwa sababu zipi? Akaniambia umepita kwenye zebra bila kusimama. Nikamwambia una uhakika kwamba yani nimeruka au nimefanyaje? Kwa sababu wewe umesimama mbele katikati ya zebra, alafu mbele yangu kuna bajaji, mimi nimepitaje kwenye zebra bila kusimama? Yani hapa kwenyewe unapozungumza, kama ningekuwa sijasimama ungekuja kuzungumza na mimi, ni kwamba kitu ambacho kisingewezekana, si ningekimbia. Lakini mimi nimesimama hapa, unawezaje kuniambia mimi napita kwenye zebra bila kusimama? Kwa hiyo pale kwa kweli tukashindwa kuelewana kabisa. Sasa wale trafiki wengine wakaona kwamba sasa huyu inaonekana kabisa hana kosa, hata kama tukimpeleka kule tunaenda yani tutamwandikia makosa yapi? Kweli alisimama kabla ya zebra, sasa tunaenda kumtengenezea kosa, sio vizuri. Wale wakawa wametulia sasa, kwa sababu si unajua hizi nafasi zinaongozwa mwenye aloanza ndio anaonekana, yani hata kama wewe anaongea pumba, ngoja nitumie tu hii lugha, hata kama wewe anaongea pumba, lakini yule wa chini yake inabidi afanyaje? Atii. Wale wakasita kuja kuingia kwenye bajaji. Mimi nikamwambia ingieni, twendeni kituoni, kwa sababu nyinyi mnataka kunipeleka kituoni, ingieni kwenye bajaji twendeni kituoni. Sasa wale wakagoma. Baada ya kugoma, nikamwambia yule traffic, nikamwambia sikiliza, nikwambie, mimi ni wa hapa mjini, unanifahamu, yani toka kipindi kile na tunafahamiana. Naomba nimpeleke abiria wangu maili 2, then nitarudi nikupitie hapa, twende wapi? Kituoni. Akagoma, kaingia humo kwenye bajaji, kamshusha abiria, kashusha vile vitu, kaweka pembeni. Mimi hasira ikanikuta, nikamchukua yule abiria tena nikampakia. Sasa katika kumpakia akaja akanikwida, kunikwida akanipiga kibao. Kwa kweli sikuweza kuvumilia. Ya, sikuvumilia. Niliamua tu kama tupigane fresh. Tukapigana, nikamchana mdomo hapo, kapiga simu kwa polisi, wakaja wengine hapo, nguvu ikawa kubwa pale. Mimi nikamwambia siendi kokote, yani siendi kokote kwa sababu hicho nilichokifanya sioni kama ni kosa. Basi walokuja mmoja tunafahamiana pale, nikamchukua nikampakia kwenye bajaji nikaondoka naye. Tumefika njiani tukazungumza, tukafika mpaka kituoni. Sasa tulivyofika kituoni, nimeandikiwa makosa kama 9.
Kisa na kosa la kwanza ni kwa
Yaani makosa 9, yeye kaandika 9, yani anajua yeye mwenyewe kaandika makosa 9. Maana alinipa karatasi yule ambaye tuliondoka naye kwa sababu tulikuwa tunafahamiana, akaniambia bwana, umeandikiwa haya makosa 9. Nikaangalia 9, nikamwambia kwa hiyo sasa inakuwaje? Akamwambia bwana, wewe twende, mimi nitaona namna jinsi ya kusave. Nitasolve huko, ubaki na kosa moja la kupita zebra bila kufanyaje? Bila kusimama. Nikamwambia hilo ni kosa tu, lakini sio kosa kwa sababu sikupita mimi kwenye ile zebra. Kwa hiyo tukaenda, tulivyoenda pale kiongozi wao akaniambia kwamba mwekeni ndani huyu. Yaani bila kusikiliza kwamba ni kwa nini nimefika. Kwanza nilivyofika kioo changu kilikuwa na kreki, na kreki ile nilikuwa tayari nimeshaitolea taarifa jana yake, na siku iliyokuwa inafuata ambayo ndio hiyo siku tumepishana na huyo, ilikuwa narudi kituoni kwenda kuomba askari wa kwenda kuchunguza tukio ambalo lilisababisha kioo changu kinafanyaje, kinavunjwa, kwa sababu kuna mtu alipiga kile kioo. Nikaenda kutoa taarifa polisi, nikawa nimeandikiwa kwamba kesho njoo muda fulani ili tukupe askari wa kwenda kwenye hilo eneo kuchunguza na kutafuta wao wahalifu waliokuharibia kioo chako. Kwa hiyo nilivyofika tu pale kituoni, trafiki mmoja akaniambiaje, sasa huyu unamleta wa nini? Hicho kioo tayari ameshakitolea taarifa, unamleta kwa kosa gani? Ikabidi ile aseme bwana, kuna kosa lingine limejitokeza huko barabarani, kwa hiyo ndo nimeambiwa nimlete. Ya, sawa. Nimeingia tu katokea mkubwa wao pale, amekuja mkubwa wao, ikabidi akaanza naye kunihalasi, yani hana lugha ile ya urafiki kwamba mtu kaja ni bora umwambie kwamba bwana, nikusikilize, tatizo nini, kwa nini labda kioo kiko hivi, kwa nini wamekuleta hapa. Kwa hiyo yeye akaanza kulopoka tu maneno yasiyokuwa na maadili na maana. Kwa kweli sikupenda, yani hilo tukio sikulipenda kabisa, na hata leo yani sitolikubali kwenye akili yangu, kwa sababu ni kwamba ilionekana mimi ni kama moja wa jambazi mkubwa nisiyefaa kwenye jamii na vitu kama hivi. Kwa hiyo wakati mwingine kwamba hata wenzetu wanaopewa nafasi za kusimamia hizi sheria Unatakiwa yani uwe na ni mtu, tengeneza utu, muulize mtu kistaarabu, zungumza naye mtu kistaarabu, kwa sababu mimi nina akili inayofanya kazi, sio chizi. Yani nina akili inayofanya kazi na kufikiria. Kwa hiyo ukinihoji vizuri, tutajadili vizuri, kama ambavyo mmekuja nyie hapa. Amekuja kijana kaongea na mimi, nimemuelewa, nimemkubalia. Lakini kama ningekuwa labda na akili haifanyi kazi, sidhani kama tungeweza kuelewana, na sasa hivi huenda kama tungekuwa tunafanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hawa watu wanaopewa nafasi ya kusimama mahali fulani, usimpuuze kila mtu unayemuona ukafikiri kwamba haelewi. Yaani wote tunaelewa, na ukinijia mimi vizuri nitakueleza vizuri, ukinijia visivyo nitakueleza vile ulivyokuja. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hilo tukio kwa kweli sitoweza kulisahau kwenye maisha yangu. Na wakati mwingine naweza nikasema kwa sababu sina mamlaka, mimi ningekuwa Mungu, huenda yule jamaa ningefanya ambacho najua. Yaani ningekuwa nina mamlaka kama Mungu, yaani inawezekana huenda hata na yeye ningemvunja vunja miguu basi aone maumivu na changamoto ambazo sisi tunazipitia.